Rais wa Kenya William Ruto amesisitiza dhamira ya serikali yake kukomesha mauaji ya kiholela katika taifa hilo kwa kuagiza shirika la polisi kuandaa mipango ya mageuzi na uangalizi wa raia. Haya yanajiri siku chache tu mara baada ya kusambaratisha kitengo cha polisi kinachodaiwa kuhusika na mauaji ya watu na pia wengine kutoweka, ambayo yamekuwa yakiongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Ripoti zinasema kuwa hatua hiyo ilifuatia uchunguzi wa kutoweka kwa raia wawili wa India na dereva wao katika mwezi wa Julai. Polisi wa Kenya waliripotiwa pia kuhusika na mauaji mwanahabari wa Pakistan Arshad Sharif katika kile wanachodai kuwa ni kisa cha utambulisho kimakosa. Mauaji hayo hapo awali yamesababisha dharuba ya kidiplomasia, huku serikali zikitaka haki kwa raia ambao wameuawa. Wiki iliyopita maafisa 12 wa polisi wa Kenya waliambiwa watakabiliwa na mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu kwa madai ya kuhusika katika makosa yanayofanywa wakati uchunguzi wa mwaka 2017, ikiwa ni pamoja na mauaji ya mtoto wa miezi 6.